Halo, mambo vipi? Ni leo tena, ni mimi yule yule, rafiki yako, ndugu yako, Maji Tiririka. Mwendo wangu ni ule ule wa kutililika. Sasa tupo katika vipindi vyetu endelevu. Leo bwana, nimekuja na kipindi kizuri tu. Popote pale ulipo, tafadhali ambatana na mimi. Unaweza ukashangaa Maji Tiririka leo amekuja na nini? Mimi kama kawaida yangu, mwendo wangu ni ule wa kutililika. Natililika, nakwambia ukweli, tupo kwa ajili ya kuambiana ukweli, hakuna kufichana. Si ndio? Kwa sababu sote wanajua. Hakuna aliyeumbwa anajua. Mimi huenda kuwa najua, lakini wewe haujui. Sawa? Na ndio maana tupo kwa ajili ya kueleweshana. Na ili uelewe ni lazima ueleweshwe. Kwa hiyo lazima tukubali katika kueleweshwa kuna vitu vingi. Kuna vitu unaeleweshwa vinakuingia moyoni kabisa, unahisi kwamba huyu mtu ananisema mimi. Na kuna vitu vingine vya kueleweshana tu kwa sababu sio kila mtu anajua. Sasa kwa sababu sio kila mtu anajua na tupo kwa ajili ya kujuzana, basi ambatana na mimi tafadhali. Ila bila kusahau, please, channel yetu inaitwa ni Bill Media na mimi unanijua vizuri. Sasa jiandae tafadhali, nimekuletea kitu kizuri sana, utakifurahia. Utakifurahia, utajutia bando lako, utajutia muda wako. Okay, tuendelee. Leo bwana nazungumzia kwa wale wadada wanaopenda kutumia tango. Tango jamani, tango. Jamani wauza genge, tango. Hivi mnajua kwamba matango yenu waga yanaibiwaga? Usije ukashangaa mtoto anatuma mara mbili mara mbili gengeni kwako, mtoto anafuata ni tango tu muda wote. Mama anapenda tango, huenda kwa hata mama jirani hapo mjamzito akajulikana akaonekana anapenda tango siku moja, basi kuna kadada hapo kanapendaga kutumiaga katango. Akamwagiza mtoto huyo jirani, bwana, kanichukulie tango bwana. Mwambie mama nani kachukue. Leo unazungumza na wale watu ambao wanatumia matango, au huenda kuwa wewe hujui kwamba kwa nini Maji Tiririka amekuja na mada ya tango? Kwa nini ametuletea habari za tango? Sikufichi, siwafichi, naongea ukweli, nitabaki kuongea ukweli. Matango yamekuwa ni bidhaa adimu sana na yamekuwa bidhaa mzuri jamani kwa watumiaji wanaotumia matango. Sasa hivi jamani, kwa kweli haswa nyinyi kaka zetu, wakati mwingine unaweza kujiuliza mwanamke wangu mbona siku hizi simuelewi? Kumbe mwenzako ana mpenzi wake, ana bebe wake, ana Mr. T, ana Mr. Tango. Tango hilo linagharamiwa, mtu anabana kabisa hela yake kwa ajili ya tango. Lina wanasema sijui na raha. Mimi sijui, nitazungumzia kutokana na jinsi ninavyoelewa, lakini wenyewe wanaotumia wanasema tango ni zuri kuliko hata mwanaume. Ndugu yangu. Mimi nilivyoona hivyo na nilivyosikia hivyo nikashangaa sana, nikasema sio kweli. Hii kitu nitaipeleka mezani, nijaribu kushare na wewe mwenzangu au nishare na wanajamii wenzangu. Hii ni haki kweli baadhi ya wanawake kutumia matango na hiyo ndio sheria? Basi naomba tushare pamoja huu mjadala. Kama ni haki, basi baadaye namba za simu zetu zitapita hapo, utapiga, tutajuzana, si ndio? Tango imekuwa ni kitu ambacho kinatamba sana sasa hivi. Na ni matango yanauzwa bei jamani. Kuna matango, afu kuna mitango, afu kuna litango. Sasa wadada wengi baadhi wanapenda kutafuta litango. Najua litango. Najua litango, nikizungumzia litango, tango ambalo limenyooka. Najua katika maumbo Bwana Mungu kaumba. Sio kamuumba mwanadamu kwa mfano wake, hata katika matunda pia haya. Mungu kaumba matunda kwa mfano wake pia, haki ya Mungu. Unakutana na tango limenyooka. Unakutana na tango lingine limepinda, tango lingine fupi. Haya, tunazungumzia tango gani sasa hivi? Mada yetu kuu, point kuu ni nini? Point kuu, kwa nini wanawake wanatumia matango? Wanaume mpo wapi? Sawa, wanaume mpo, lakini kwa nini mwanamke utumie tango? Au mwanaume utajiuliza kwa nini mwanamke huyu anapenda kutumia tango? Au kwa nini haya matango yanauzwa bei? Mimi ninachofahamu tango linatumiwa kwenye kachumbari, tango ni fruti, tango linaliwa, tango ni juisi, tango chakula, tango linatumika sehemu nyingi. Lakini tango hili kuna ndugu zetu baadhi wamefanya kama ndo wanaume zao. Ni kitu ambacho ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, hapendi. Chakula ukakifanye ni kitu ambacho kinaenda kukizi haja zako za kimwili. Kweli? Hivyo ndivyo ilivyosemwa? Jamani, hapana. Haya sasa, hilo tango hilo nataka nikuelekeze jinsi wanavyolitumia jamani. Unamkuta mwanadada kaenda kununua tango sokoni. Tena katika kitu ambacho kinang'ang'anizwa, Kuwa kina ubora, kusisitizwa kwa kuulizwa, matango yako mazuri. Mwingine anapiga simu, matango yako mazuri. So kuna nyanya hapo, kuna jikaroti, kuna hoho, kuna kila kitu. Lakini unamkuta mdada mzuri anaanza kupambana na muuza bidhaa, tango lako zuri, haya matango ya lini? Atatumia hata robo saa kuchagua kama kuna mtu pembeni hapo na yeye anachagua bidhaa. Utasikia eti dada, tango hili zuri, kwani una sherehe? Hamna. Kachumbari wakati mwingine anapenda mtu anaenda nenda kata chumvi yake pale, labda anaangalia movie kwa madai anakula. Atahangaika kuchagua, atalichagua mpaka muuzaji atataka kumchagulia. Hebu nichagulie bwana, maana wewe ndio unaojua. Ili vipi? Hii ndio nzuri. Tena muuzaji akimchagulia anacheka kabisa. Hili ndio lenyewe. Atalichukua, ataliweka kwenye mfuko tena, atalitunza. Bidhaa zote zitakusanywa kusanywa, zitabebanishwa, lakini hilo tango liko tayari lifungwe peke yake. Ujue hilo tango lina shughuli. Na wazungumza na nyinyi wauza genge, msije mkaona wadada wanakuja kununua matango, ukaulizwa kwa msisitizo, matango ya leo mazuri, ya jana ya juzi, mbona matango ya siku hizi hayapo, siku hizi yamekuwa adimu eh. Kumbe mwenzako anamuulizia bwana wake, anamuulizia mume wake. Tango hilo mwanadada huyo atatoka nalo mpaka nyumbani. Akishafika nalo pale, hilo tango hilo, najua mwingine anachukua hadi kondomu. Kondomu ile sina mafuta mafuta. Mwingine anachukua hadi mafuta ya baby care. Au mwanamke unakuta ndani kwake vichupa vya mafuta nazi, mafuta vaselini, sijui mafuta baby care, mafuta design. Eti kuhusu kwamba sasa hivi yo, tena kama sasa hivi ndio jua kali, kipupo, oh, baridi kali, mengine napaka kwenye mdomo, sijui ngozi isipauke. Mwingine oh, mwanamke lazima meza dressing table ijae, dressing table ivimbe, ing'ae, ing'are ng'are, ing'are ng'are wapi? Unatumia tango. Kwa atafika hapo atachukua mafuta, hatajiandaa vizuri. Na ukitaka, wenyewe wanasema ukitaka uenjoy vizuri na tango, lazima uwanja usafishe vizuri. Maana nywele za binadamu zipo kama ncha, zina ncha, zinakata. Kuna lile tango ni laini, kwa uwanja akiwa hajausafisha linaweza likatufanyaje? Likatoboa lile tango, akakosa raha. Umeelewa? Kwa sababu anachotafuta yeye pale ni mnato. Kwa hiyo likitoboka lile tango litakuwa linatoa maji maji. Kwa hiyo likitoa maji maji, na vile anavyokuwa anajiandaa atatengeneza nini? Uteute kwa uharaka, ikiwa yeye anataka msuguano. Sasa huenda kuwa kalichukua tango refu au nene lina mbano. Kwa hiyo pale itapokuwa linatoboka uwanja akiwa hajausafisha, litamria ngumu kutimiza lengo lake. Kwa hiyo atakuwa msafi, atalichukua, atalipaka mafuta, hatalala. Jamani, halali chali huyo mtumia tango. Anaiga makone mito hivi. Tango lile linachukuliwa, mwingine anakuwa analichonga. Mwingine anakuwa analichonga huku. Analichonga size kabisa. Mwingine alichongi. Analichonga umbo la mwanaume, binadamu. Mwingine alichongi. Kwa kama mwingine alichongi, anajiandaa vizuri, analichukua lile tango, analishika. Anajipaka mafuta. Akishamaliza kulichukua lile tango, nakupa matumizi ya tango, watu ambao wanatumia tango. Nazungumza na wewe mwanamume ambaye huenda kuwa mwanamke wako anatumia tango bila kujijua, ukawa unanunua matunda kila siku, lakini matango ndio yanawahi kuisha kuliko matunda mengine, ukajiuliza. Huenda kuwa unachelewa kurudi, kumbe mwenzako akiingia ndani tu, akienda kuoga anajimaliza. Tena anaaga kabisa. Mgeni akija mwambieni mama anaoga. Ndio kute ndio mna nyumba sijui nyumba mzuri, choo cha self, ndio huko anajimaliza. Ataanza kujipekecha pekecha na lile tango, atalichukua, atajipekecha pekecha katika maeneo yake, maumbile yake asili ya kumpa hisia. Akitoka hapo, akishaona sasa kafika sawa, atavuta hisia kama anapekechwa pekechwa na ume wa mwanaume pale juu kwenye maumbile yake ya kumpa hisia, sawa. Akishatoka hapo, atashuka nalo paka chini, ataanza kupiga na kuvuta hisia, huku akiwa mkono wake mmoja anajipekecha katika maumbile yake ya kumpa hisia na lile tango akiwa amelidumbukiza kule mbele. Huyo mwanamke wa design hiyo atapata hisia kwa kuchukua muda mrefu, lakini wenyewe wanasema kwamba ataenjoy. Lakini pia kumbuka, we mwanaume ukija kugundua mwanamke wako anatumia tango, huyo mwanamke wa namna hiyo wa design hiyo akija kufaa kikawaida, akija kufanya tendo la ndoa kikawaida, kumbuka kabisa kuenjoy, hataweza kuenjoy. Labda wewe huo unamfanyaje, unamshikashika kule katika maumbile yake asili. Baada ya hapo atakuwa anavuta zile hisia za kufanyaje, za kuhisi kama anafanya mapenzi na lile tango. Kwa hiyo hapo pia ni njia rahisi ya kugundua wewe kwamba mwanamke wako ana mume mwingine ambaye ni tango. Sasa ili uendelee kupata vipindi vyetu vingine, tafadhali usisahau kusubscribe ili ufanyeje, uendelee kupata vipindi vinavyofuata. Ujue Maji Tiririka anaenda kuendeleza kuzungumzia kitu gani. Asante kwa kunitazama, tuonana wakati mwingine. Chao.